Kureta ni kuria na ruyu tukirauka tukithira uria tukwenda. Mwauga nini one term? Tatiga tuona uria mebuba tuothe twonie Riggy G. One term, one term, one term, one term, term, term.
Asante.
Harambee!
Thank you. Haya, huyo kijana mwingine anataka kiti ya Mbeere North.
Harambee! Harambee! Naomba kidogo, nimepoteza sauti sababu ya kusherehekea ushindi wa Sami Kamau Ngotho. Koguo guo mũraigua ngĩaria nĩ negene negenete kana mbawe kate. Harambee! Siaka ohoe! Siaka ohoe! Nemwe mokire ũguo? Nemwe mokire ũguo? Tumefukuza guna tujafukuza? Ate maravangite mavange goons maukiava mavote go disrupt mucemanio. Imefanyika haijafanyika? Imefanyika haijafanyika? Mangiokire mangiambatava makethiwa kana tiguo? Harambee! Sasa mimi kama.
Asante, thank you. Haya, mwingine Stanley. Last one.
Harambee! Harambee! One time, one time, kila mtu ainue mkono. One time, one time. Aikari acio akao ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, tũteithie kũingata mũndũ ũyũ, mũtũteithie kũingata mũndũ ũyũ. Harambee! Niĩ njĩtagwo Stanley Mbũrũ na niĩ ndĩretia gĩtĩ kĩa Mbeere North ndĩ ta mũmbunge wanyu. Thank you. Harambee!
Asante. Haya, huyu mrembo anataka MCA. Anataka MCA wa wapi? Unataka Evurore hapa ni Ndhiwa. Haya, sema jambo. Wacha hiyo jinsia salimie watu.
Harambee! Harambee! Ndauria gĩtĩ kĩa MCA Evurore Ward.
Thank you. Haya, iko mwingine hapa mrembo. Hii warembo ni wengi sana hapa mbele. Wacha hiyo mrembo. Patia huyo mrembo wewe hapo. Wacha aseme jambo.
Harambee! Harambee! Siakago mbo. Mbo. Niĩ mbetagwo Rebecca Wanja kana Beki na nĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Evurore. Na tunasema chama ni Harambee. Acha.
Haya. Haya, patia hiyo warembo. Hii ni season yao.
Watu wangu eh! Watu wangu eh! Harambee! Harambee! Marianne Wawera nĩrarũgama na DCP Ndhiwa Ward MCA. Thank you.
Haya. Hawa wengine tukaongea Embu tafadhali. Hawa tukaongea Embu. Ni uguo andũ a Chicago. Reke twanyũke Embu tanatuka. Nĩ mũkũgeithania. Msalimiane sana, asanteni sana. Wacha tukimbie Embu kabla giza kuingia.
Ngari yake aboriwe rithathi ithatu. Ni mwanaume si mwanaume? Apewe asipewe? Gitonga mukunju are bakuvi kuragirwa nothi mwena riginji nginya simba mundu utana wa mokia uragira ngoro ri mburatha tondu turwa moyo no atukwarira kiuthi karuru andu aturu andu akwa Runyenje giti kiathie kia vinya ndoretie ninagurite cutia gukebitithua. Harambee! Harambee!
Tulienda Olkarawa tukuenda. Si mulituona huko? Tumeleta kiti ya sukuleta. Rĩu tũrauga na njĩra nguhĩ gwĩkia kura tikuo. Wegwe twarĩkia gwĩkia kura tumenyerere ku tegwikara kuria turia turekarire kuri ikibakorwa cionthe. Nake Ngai abangite no angathirwo no angeka atia? Ngai angĩkorwo abangĩte niĩ nĩ rwa muoyo ĩ, no angamĩa kĩoro gĩa kanjũ nĩ chairman. Kana korwo abangĩte no angathurwa mbunge ĩ, no andagakua kũndũ kũu nde mũkũmĩu. Harambee! Harambee! Tukipiga kura tusitoke hapo. Tuchunge ku, tuchunge ku. Nĩ mwetekera gucunga kura nginya cia Mukunji cionthe cionthe? Nĩ mwetekera tuthure Mukunji arĩ ngavana wapa nione na mukono na mukono na mukono Kaguri.
Haya, women rep, akina mama wale wanataka kiti ya women rep.
Karurumo oye! Mwega Gethe Ubai. Asanti sana. Kwa majina naitwa Ngena Elizabeth kutoka huko Mbeere South, na mimi ndiye msichana ambaye ninang'ang'ana na double N, nitoe hizo N mbili niweke moja. Hii inaitwa Ngena Kavande ngo tonge vanda na tongere ateuma. Asanteni sana, na waomba kura zenu 2027 nikatetee wamama wetu kwa mbunge.
Thank you.
Asante.
Asante. Next.
Aya, mmekuja. Mmekuja. Aya, nisalimieni hivi. Mnanipenda hivyo? Hivyo ndivyo mnapenda Mukunji? Ah, mwambieni top shotter, top shotter. Ambieni Riggy G top shotter, top shotter. Mambo iko namna hiyo.
Haya, jina.
Sasa mimi ni msichana ambaye anatoa double N. N yangu ni yeke Nyakio na Nyakio ni Yakeo, si ndio? Si mnaniona hivyo? Na tena mimi ndio yule daktari wa madhafu. Kwa hivyo mnichague kiti ya Women Rep na upendo mwingi, na tutasonga mbele pamoja na Riggy G.
Thank you. Asante.
Asanteni sana, nawapenda.
Thank you. Iko mwingine women rep? Haya, hii ni ward gani? Yeah? Kieni South. MCA ni wetu ama ni wa Kasongo? Hatukuwa na habari Kasongo ni mwizi wa kura. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Kasongo alituibia kura hapa tukajua. Sasa tumejipanga. Wewe Kasongo, vile ulituibia kura Mbeere, hakuna kura ingine utaiba katika Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tumejua kupiga kura haitoshi, ni kupiga na kuli. Sasa watu ya Mbeere North, nakuja kutangazia nyinyi kama kiongozi wa jamii vile kura itapigwa mwaka ujao. Filimbi ya kwanza itapigwa saa 9. Watu waamuke. Tumekubaliana? Filimbi ya pili itapigwa saa 10. Saa 11 vijana ndio watakuwa mbele kwa laini. Vijana wote kati ya umri ya miaka 18 mpaka 35 wapiga kura. Wakishamaliza waondoke, wakae nje pale, wasindikishe wamama wetu wale wazee. Wamama wote waletwe wapige kura. Akina mama wale wazee wakimaliza watoke. Wale zaidi ya miaka 60 waende nyumbani. Wamama wa umri ya miaka 18 mpaka miaka 60 wabaki wakae na vijana kuchunga kura. Hata wale mama wajawazito, wale ambaye mimba ni ya miezi 4 kwenda mbele waende nyumbani. Wale wako na mimba ya miezi 4 kwenda chini, hata ile ya siku 2 wabaki. Harambee! Wamama walinde kura wasilinde. Hatutaki mchezo na huyu Kasongo. Vile huyu Kasongo alitufanyia hapa mbele yake ya Mungu. Huyu Karisa alikuwa ameshinda. Kasongo akatuibia kura mchana tukiona. Tumejua hakuna siku ingine miaka milele tutapiga kura na kwenda nyumbani.
Sisi tutakula mara mbili. Unakula breakfast na usiku. Ukiwa uko na sukari kidogo ubebe chakula. Tumekubaliana? Tumekubaliana hapa Mlimani. Wazee wote watabaki na vijana na wamama kuchunga kura yetu. Na kura hapa Mlimani nimeamrisha itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 6. Kila mtu akuwa amepiga kura. Kuanzia saa 6 mpaka usiku ni kuchunga kura, Kasongo asituibie. Harambee! Harambee! Tukimaliza ikifungwa 5, vijana wote na wazee wanarudi na kuzingira polling station na kufanya firigisheni. Hata gari ya polisi ikija inafanyiwa firigisheni kujua imebeba nini. Harambee! Harambee! Na hatutatishwa, hata wakipiga risasi, hata wakipiga bunduki, hakuna mtu atatoroka. Basi ikihesabiwa, ikitangazwa, vijana 500 katika kila kituo watajipanga kusindikisha masanduku mpaka kwa tallying center ambayo watangoja hapo. Na hapa Chicago vijana wote wakifika 500 kwa kila polling station, vijana 25,000 watazingira tallying center mpaka mshindi atangazwe. Never again, never again tutapiga kura na kwenda nyumbani. Vile Kasongo alitufanya hapa mbele, akatuibia kura mchana tukiona, akaleta akina mama wale hawajui kusoma, akawatisha, wakaambiwa wapige simu, wapige picha. Hiyo maneno kule Ol Kalou tumekataa, na ndio tumenyoa Kasongo analia mpaka saa hii. Nimeona hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya Mlimani italindwa na vijana wa Mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze. Unajua huyu Murkomen alipotaliwa waziri aliambiwa na Kasongo apange vile wataiba kura 2027 na polisi. Pale Ol Kalou tumemkataza, ndio analia ati hao vijana ni Mungiki. Wewe hapana, tukana vijana wetu. Hiyo maneno mmezoea. Hata vijana wa jamii mnawaita Mungiki, ukome. Wale watalinda kura yetu ni vijana wa jamii wetu, na tumefanya mpango, kila ward tumeweka vijana 1,000 ya kulinda makanisa, ya kulinda mali yetu, ya kulinda biashara, ya kulinda viongozi, ya kulinda mikutano. Wewe Kipchumba mkiwa na Ruto mmetuhangaisha hapa kuharibu mikutano yetu, kupiga wamama, kunajisi wamama huko Ol Kalou. I have directed the young men in our community to take up their duty as the defenders of the community and protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikwambie William Ruto, nikwambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena. Hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale Anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita makabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukane jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikwambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, ithuĩ ndatwĩta Haiti, tũgokĩra tene, tũmũrĩe, tũmũtanuke na tũmerie, ainuke kana ndakainuke. Mimi nauliza watu ya Mbeere, mwaka ujao tufanye repeat ya hii uchaguzi ilikuwa hapa. Neguo ila uchaguzi tutarudia, na tulikuwa tumeshinda, hatukuwa tunajua kuchunga, lakini tumeerevuka. Na mimi nashukuru Mungu tuliibiwa hii uchaguzi. Kama hatungeibiwa tungekaa 2027 nyumbani, Kasongo atuibie arudi tena. Kwa hivyo nikiwa hapa Mbeere, kama kuna kitu ya maana ilifanyika hapa mlimani ni William Ruto na Ruto kutuibia uchaguzi, tukaerevuka, tukachanuka, tukajua ni mwizi ya kura. Sasa tumejipanga, hawezi iba kura yetu tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio nimemwambia hata Karis, wewe usijali, amesema anaenda kutafuta kiti ya senator, atafute asitafute. Na mimi nasema hapa Mbeere North, sasa DCP itakuwa na candidate katika kiti ya bunge ya Mbeere North. Hatutawachia chama ingine sasa. Umeona vile DCP imeshinda Ol Kalou? DCP iweke mtu isiweke?